Ndio ilikuwa ishara ya mwanzo wa safari ya mwisho ya Mama Lucy Kibaki. Mwili wake kutoka hifadhi ya maiti ya Lee ukisindikizwa na familia ambao bila shaka watamkosa mama aliyekuwa nguzo yao. Moja kwa moja msafara wao ukaelekea hadi kanisa Katoliki la Consolata hapa jijini Nairobi kwa ibada ya wafu. Rais mstaafu Mwai Kibaki akiwasili pamoja na mwanawe Judy Wanjiku ambaye amekuwa kando yake tangu alipofariki mkewe, ambaye jeneza lake lilikuwa limefumbwa kwa bendera ya taifa, ishara ya mtu mwenye hadhi. Maafisa wa kijeshi wakiwa tayari kulibeba kwa ibada kanisani.
It is actually the life and death of Her Excellency, Mrs. Lucy Muthoni Kibaki.
Maisha ya Lucy yakitakiwa kuwa kielelezo kwa jamii nzima.
We're in this church to pray that indeed the Lord in this year of mercy looks at her with eyes of mercy for the great acts of mercy she did. And may we all be invited to imitate works of mercy away from cameras. Works of mercy that will pull us to heaven.
Na waliomjua kwa undani hawakusita kutaja hulka ya mama anayetambulika kwa misimamo thabiti.
Shosho was the most kind-hearted person I know. She always made me put on a smile even at the hardest times.
Her character structured her very own identity, and her passion for music and fashion was exemplary.
Lucy Muthoni Kibaki, born Lucy Muthoni Kagai, has bowed out of this earthly abode with distinction in what she did, believed in, and stood for. She has, no doubt, journeyed through a life favored by uncommon privilege and blessings. Yet, at no time did she abandon her strong convictions, devotion to causes she set her mind on, or her instinctive motherly compassion.
That by the help of your mercy,
Ujasiri huo na kujitolea kwake sio tu kwa familia bali kwa maskini na wasiojiweza ulitawala semi za wengine wote waliohudhuria ibada hii, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto.
Mama Lucy Kibaki, ladies and gentlemen, was different. She was different. She spoke her mind freely and honestly. She was never hostage to what society or people wanted her to be. She was herself and she was forthright. And she spoke, as I said, her mind freely and honestly.
Mama Lucy is somebody that I have also known most of my life. And I can assure you, there were no halfways. You were either on her right side or you were on her wrong side. And I can assure you, if you were on her wrong side, it wasn't a very pleasant experience.
Mwangaza wake bado umeng'ara. Mama Lucy Kibaki atazikwa nyumbani mwake Othaya siku ya Jumamosi. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.